2025 mwezi wa tatu, mwezi wenye pilikapilika nyingi, mara baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports kwa Dodoma Jiji, tulipata wasaa wa kuzungumza na Heavyweight_Dulla, unampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa sasa tulikuwa tukiuangazia mchezo kwa mapana yake. Katika ule mchezo kuna nyota wa mchezo walioonekana, licha ya kuwa Kibu Denis aliondoka kama man of the match, lakini wapo nyota wengi ambao waling'ara, ikiwemo Volcano ambayo sasa hivi inapokabiliana na timu pinzani, basi wajue kwamba kihama dhahama fedhea itawapata kupitia mguu wake. Mwite Elie Mpanzu. Mafanano yamekuwa mengi kwa wachezaji waliowahi kupita katika kikosi cha Simba Sports, ikiwemo Emmanuel Okwi, lakini wengi hasa wakimuhusianisha na Luis Jose Miquissone. Wengi walimuita Konde Boy akihudumu hapa kabla ya kuelekea zake Misri kwenye klabu kubwa nambari moja barani Afrika iite Al Ahly. Nipo na Dulla kuangazia, je, ni kweli Elie Mpanzu sawa na Luis Jose Miquissone ama kuna vitu wanafanana navyo uwanjani? Dulla Heavyweight, hali yako iko vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo anasemaje?
Salama. Mfungo wa Ramadhan, saumu imekaje?
Inaenda.
Inaenda.
Ya, inaenda, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ya, tupo tunaendelea kutekeleza zile kati ya nguzo ambazo zinaunda dini ya Kiislamu ikiwemo kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mfungo wa Ramadhan.
Ya.
Bana Dulla, mitandao inasema vingi, vijiwe vinazungumza mengi pia. Maoni ya watu yanatokana na kile ambacho kinatazama uwanjani. Wewe unavyotazama Elie Mpanzu, Luis Jose Miquissone, ni kweli wana vitu vinarandana au tunaweza tukasema ni DNA moja?
Yeah, of course ki namna fulani kuna vitu wanafanana kwa sababu manake wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi moja, yani mara nyingi sio tu kwa Luis Miquissone labda na Elie Mpanzu peke yake. Yani mimi nazungumzia in general kwamba wachezaji ambao mara nyingi wanacheza kwenye eneo moja, kuna vitu lazima vitakuwa vinafanana kwa sababu ili mchezaji acheze kwenye nafasi fulani uwanjani, automatically lazima kuna characters yawe nazo ili iweze kumfavor yeye kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanamudu kucheza hiyo nafasi.
Nafasi.
Ndio nachojaribu kusema. Lakini kitakachofanya mchezaji fulani kuonekana mzuri zaidi na kuliko huyu kwenye nafasi husika, hapo inakuja sasa decision making, maamuzi yake. Je, huyu maamuzi yake yapoje? Kuna zile runs ambazo zinakuwa zinafanywa pamoja na ile skill set ya mchezaji kwa ujumla, manake uwezo wa kukaa na mpira, attempt zake anazofanya, uwezo wa kuwatoka mabeki, jinsi ambavyo anakuwa na uwezo wa kujua wapi akae kwa muda fulani na vitu kama hivyo ndo vinakuja vinatofautisha. Kwa hiyo kwa upande wa Luis Miquissone pamoja na Elie Mpanzu, of course kuna some characters wanafanana, si unaelewa, wote wana kasi, si unanielewa? Wote wana uwezo wa kudribble, ingawa kwenye kudribble kuna tofauti kidogo. Jua Elie Mpanzu yeye ana combine, manake ana uwezo wa kudribble akiwa na mpira mguuni, yani manake ana dribble huku mpira upo mguuni, lakini vile vile anaweza akadribble ndefu kisha akaanza kukimbizana na mlinzi na akamzidi kasi na akaweza kuwini mpira na akaendelea nao.
Upo mguuni.
Si unajua zile dribble za hivyo ni pia, alafu
Ya, mpira unautanguliza mbele, unauvuta nyuma.
vitu ambavyo kwa Luis Miquissone sio rahisi kufanya, kwa sababu Luis Miquissone yeye strength yake ilikuwa ni kudribble akiwa na mpira mguuni, yani kwamba anakimbia akiwa na mpira wake mguuni na hauendi mbali, na ana uwezo wa kuingia kwa mabeki kwenye situ la mabeki na kujaribu kupenya penya, kuwafinya na vitu kama hivyo, umeelewa?
Penya pale.
Of course hata Elie Mpanzu anafanya, lakini cha ziada ni kwamba Elie Mpanzu yeye ule uwezo, kasi yake inamfanya yeye kuwa na decision nyingi zaidi akiwa na mpira mguuni, either akimbie nao au auguse kidogo then, yani ajitangulizie. Sisi tunapenda kuita kujitangulizia, yani anajitangulizia then anauwahi akiwa na beki pembeni na akamzidi kasi vile vile na akaenda kupitia. Nafikiri hata katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliona amefanya hivyo mara mbili. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kwa sehemu hiyo, lakini historically kuna tofauti kidogo kati ya Jose Luis Miquissone pamoja na Elie Mpanzu. Kwa hiyo nikija kwenye engo hiyo, sababu mimi huwa mara nyingi wachezaji siangalii tu msimu wake wa kwanza akiwa Simba au vipi, no. Unajua mimi napenda sana kufuatilia mpira. Kwa hiyo Elie Mpanzu yeye nimemfuatilia na anajua uwezo wake. Unajua Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa top scorer kwenye ligi yoyote ambayo atacheza hapa barani Afrika. Uwezo huo anao.
Kwa nini hivyo iti? Yaani unazungumza hilo
Of course swali zuri. Umeelewa? Elie Mpanzu yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga. Watu wasimchukulie poa kabisa. Yaani uwezo wa kufunga goli 10 plus ndani ya msimu mmoja ni jambo la kawaida sana kwake sana.
anao na kwa nafasi anayocheza winga.
Umeelewa? Na kwa nafasi ana, pamoja na kwamba anacheza winga, ana uwezo wa kushuka chini, anakimbia, lakini haimnyimi yeye nafasi ya kuwa top scorer kwa sababu ana uwezo wa kufanya attempt, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuingia ndani ya penalty box, kujaribu ku win ile mipira ambayo inatokea pembeni na vitu kama hivyo na kutype in na ikawa mabao. Ana uwezo huo mkubwa tu. Kwa hiyo hii inaonyesha pia hata kwenye makuzi yake ya soka, sijui unanielewa? Ya kwenye makuzi yake ya soka inaonekana hili kwa sababu na wakati anaanza career yake ya soka katika timu ya Bokayani ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la 4 huko Kongo, akiwa na miaka 16 tu alifanikiwa kuwa top scorer mara mbili mfululizo ndani ya kikosi hicho cha Bokayani, manake alifunga mabao 45 kabla ya Standard de Lemba pamoja na AJ Van Kuys kuanza kujipiga kikumbo kwa ajili ya kutaka kumsajili.
Kumtaka msajili
Baadaye AJ Van Kuys walikuja kushinda Vita wakamchukua akajiunga nao mwaka 2019. Msimu wa kwanza alifunga goli 13.
huo msimu wa kwanza
Akiwa na AJ Van Kuys mwaka 2019. Hakuwa top scorer. Top scorer alitoka katika kikosi cha FC Jack anaitwa Makama Michael. Alifunga yeye mabao 17. Umeelewa? Kwa hiyo alifunga takriban mabao 4 zaidi ya Elie Mpanzu. Msimu unaofuatia Elie Mpanzu hakukubali, akaja kuweka rekodi ya kufunga mabao 28. Umeelewa? Na ndani ya msimu mmoja, manake msimu wake wa mwisho before hajajiunga na Vita Club, mabao 28.
Ndani ya msimu mmoja na nane, hiyo ikiwa ni jumla ya michuano yote aliyoshiriki au ni kombe la ndani waliokuwa na nandi
Okay. Hiyo kwanza nikwambie kitu kimoja. Hiyo AJ Van Kuys ilikuwa haishiriki ligi kuu. Umeelewa? Kwa sababu yeye Elie Mpanzu ameanza kucheza ligi kuu akiwa na Vita Club, ndio timu ambayo imemtambulisha kwenye line of. Hiyo AJ Van Kuys ilikuwa inacheza FKIN Championship, ni kama kwa huku tunaita championship au ligi daraja la kwanza, ndio alikuwa anacheza.
La kwanza, lakini wana kombe lao pia
Kwa hiyo of course ndio kombe la kuwania hiyo kuchukua championship, hawakuchukua kombe lolote.
ndio
Walikuwa wanashiriki
Katika mabao 28 moja
ligi hii, hawakushiriki FA wala ligi tofauti na hiyo, wameshiriki FKIN 2, akafunga mabao 28.
na nane
Kwa hiyo unabidi uelewe hilo jambo la kwanza. Alivyokuja Vita Club msimu wake wa kwanza hakupata nafasi ya kucheza, lakini msimu unaofuatia na wake ndio msimu uliopita akafunga mabao 17. Umeelewa? Kwa hiyo kwa haraka haraka inaonekana huyu jamaa anafunga sana mabao. Kwa hiyo safari hii tayari kashafunga mabao mangapi? Mawili, matatu Mabao matatu pamoja na assist 2.
matatu. Matatu.
Manake anakaribia rekodi ya kumfikia Luis Miquissone katika msimu wake wa kwanza, naye aliingia dirisha dogo msimu wa 2019-20, unakumbuka? Akamaliza na mabao 4 na assist 1 katika ule nusu msimu aliocheza wa 2019-20, si ndio? Kwa hiyo tayari mabao ambayo alichangia Luis Miquissone 5 nusu msimu tayari Elie Mpanzu kashayachangia na still ana mechi kadhaa za kucheza.
Sahihi. Sahihi.
Sijui unanielewa? Na mabao alifunga 4 Luis Miquissone. Elie Mpanzu yeye anadaiwa goli 1 kufikia ile rekodi ya Luis Miquissone, kisha ana mechi nyingi za kucheza, kwa hiyo ana uwezo wa kufunga zaidi ya hayo mabao 4 ambayo alifunga Luis Miquissone. Kwa hiyo inaonekana Elie Mpanzu ni mfungaji mzuri zaidi kuliko Luis Miquissone.
Luis Jose Miquissone
Na msimu mzuri zaidi wa Luis Miquissone akiwa Simba Sports Club, manake Luis Miquissone akiwa Simba alikuwa na msimu mzuri zaidi, msimu wa 2020-21 ambapo alifunga mabao 9 na assist 10.
21
Manake alicontribute mabao 19.
akahusika kwenye 19.
Sawa. Kwa hiyo ukifuatilia ile historical background ya Elie Mpanzu utagundua msimu wake wa pili huwa anafanya vizuri zaidi.
Vizuri zaidi
Sababu nimekutajia akiwa na AJ Van Kuys msimu wa kwanza akafunga mabao 13, wa pili kafunga 28.
28.
Akiwa Vita Club msimu wa kwanza hakufunga bao, msimu wa pili kaja akafunga mabao 17 michuano yote. Kwa sababu kwenye maana hapo nazungumzia Coupe du Congo, nazungumzia ile wanaita league tables zile pamoja na championship group. Maana kuna league group, maana unacheza kwenye ligi ya Congo, watu wabidi waelewe. Kwenye ligi ya Congo kuna phase mbili za kwenye ligi.
Mbili.
Kuna makundi, kuna kundi A na kundi B ambao wanacheza mshindi wa kwanza hadi wa nne na wa kundi A na mshindi wa kwanza hadi wa nne wa kundi B, wanaenda wanaunda grupu moja ambao linagombania ubingwa.
Kombe.
Kwa hiyo ile la ubingwa ndo tunaita championship Group. Alifunga mabao 4, bao moja tu nyuma ya kinara ambaye ni Maxwell Jekanu ambaye yeye alifunga mabao 5.
Okay.
Si unanielewa? Kwa maana hiyo huyu Elie Mpanzu anaonekana anajua kufunga zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo hicho kipengele
Amemzidi Luis Jose Miquissone.
amemzidi Luis Jose Miquissone, lakini kwa sababu yupo Simba, acha tuangalie hapa Simba.
Jose Miquissone.
Je, atakuja kufika hizo namba za Luis Miquissone katika msimu wake bora ambao ndo Luis Miquissone alifunga mabao 9 pamoja na asisti 10.
Itakuwaje?
Sawa.
Umezungumza vyema na mimi nilikuwa na eneo moja ambalo nataka niulize. Vipi kwenye eneo lake la kupiga mipira iliyokufa kwa maana ya free kick? Vipi mipira yake, zile turning anazozifanya uwanjani Elie Mpanzu ukilinganisha na Luis Jose Miquissone? Lakini moja kati ya bao ambalo litakumbukwa kwa misimu yote la Luis Jose Miquissone lile alilolifunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwenye eneo hilo wewe unalitazamaje? Wanaendana au kuna mmoja kamzidi mwenzie kitu?
Of course Elie Mpanzu sio mchezaji ambaye ana utaratibu sana wa kupiga free kick. Sio sana, umeelewa? Lakini kwenye attempt, kufanya attempt, Elie Mpanzu anafanya sana attempt. Ni mchezaji ambaye na sio tu anafanya, ana uwezo wa kufunga. Kwa sababu dhidi ya Dodoma Jiji alifunga goli. Nikakwambia kwamba Dodoma Jiji wameconcede goli kwa open play kwa shuti la mbali. Ile ilikuwa mara ya pili. Bao la kwanza nilikwambia alikuwa Kasim Ibrahim Feka wa Kagera Sugar.
Kagera.
Si ndio? Lakini niligusia kwenye open play, lakini kwenye open play ndo mawili, lakini kuna direct free kick ambayo ilipigwa na Dickson Ambundo katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo kwa kufanya attempt, Elie Mpanzu na Luis Jose Miquissone wote wako vizuri. Yani kwenye ubora wake Luis Miquissone alikuwa na uwezo mzuri wa kupiga. Lakini hata huyu Elie Mpanzu ana uwezo mzuri wa kupiga.
Piga.
Yani watu wasichukulie poa, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga. Kwa hiyo ni kama kwenye hiyo character ni kama wanaendana.
Wanaendana.
Sawa eh? Lakini kwenye engo nyingine umeniuliza kwenye
Nimekuuliza ile mipira ya namna anavyo turn,
turn. Unajua kwenye turn, ukiachana mambo ya kiufundi, unajua kuna ile body structure ya mchezaji pia inabeba vitu vingi kwenye kufanya turn.
structure inabeba.
Luis Miquissone ni mchezaji mfupi. Automatically kiufundi anakuwa na low center of gravity ambayo inamfanya yeye kuweza kuturn kirahisi tofauti na mchezaji mrefu.
Okay, na mchezaji mrefu.
Kwa hiyo low center of gravity inamfanya mchezaji mfupi kupenetrate, kufanya turn kirahisi, kudribble mipira ikiwa haiendi mbali kirahisi, kwa sababu low center of gravity yake ni ndogo.
Okay. Kubwa ni ndogo, okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ni low center of gravity kama ilivyo low maana yake ni
So ni kubwa, kinaposhuka kina of gravity ndogo
kwa hiyo it's very simple. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa na skill set kubwa, na wachezaji wafupi fuatilia Lionel Messi unamjua, ndo mchezaji ambaye anaaminika na kipaji kikubwa.
na
Kuna Maradona, umeona vimo vyao kwa sababu ile body lao linawafanya kuwa wachezaji wepesi kufanya turn kirahisi kwa sababu ya ile low center of course.
gravity. Watu wanatakiwa wawe na uelewa huo pia, kwa sababu kuna watu wanaweka ulinganifu kwenye vitu ambavyo hawana maarifa navyo pia.
Of course, yani hiyo ni kitu cha msingi sana kwenye kujua kwenye mambo. Kuna mambo mengi, kuna mabega, unajua kuna long limbs, sijui miguu mirefu, kuna miguu mifupi, kuna mabega ya kuingia ndani, kuna mabega ya kutanuka. Vyote hivyo vinaamua skill set ya mchezaji, kwa sababu wachezaji wengi ambao wana miguu mirefu wanakuwa wana uwezo mdogo wa kufanya build up, wana uwezo mdogo wa kupiga mashuti. Umenielewa? Tofauti na wachezaji ambao wana miguu mirefu. Kuna kimo cha mchezaji, umenielewa? Kuna mchezaji bodi lake la juu ni refu kuliko miguu, hao wanakuwa na uwezo mdogo wa kupiga mashuti.
Urefu chini,
Hivyo ni vitu ambavyo wanafundishwa hata mascout. Kwa mfano Nelson Okwa alikuwa na miguu mifupi kuliko urefu wa kiliwili, kinamfanya yeye kushindwa kuwa mchezaji mzuri wa kufanya attempt, yani mashuti ya mbali yanamshinda na anakosa ufanisi.
Urefu mwili.
Sijui umenielewa? Hivyo ni vitu ambavyo tutakuwa tunavigusia, lakini kwa eneo la turning baina ya Elie Mpanzu pamoja na Luis Jose Miquissone, ni kweli kwamba Luis Jose Miquissone turn zake zilikuwa nyepesi zaidi na alikuwa very quick kwenye kuturn, kupiga zile turn za kuwatoka beki. Kwa mfano hata goli alilofunga dhidi ya Al Ahly, yani aliturn pale pale alafu akashoot.
Tani pale pale kapiga.
Yeah, of course na kimo kinachangia, ile low center of gravity inamfanya kuwa mwepesi na kudecide moments muhimu kama zile.
Umezungumzia kuhusu maumbo ya wachezaji, lakini nina swali hapo likanijia haraka haraka, na mahojiano ya mwisho tulio pata wasaa pale uwanja wa KMC ulimgusia Shadrack Boka.
Ni moja ya waathirika wa umbile pindi anapokuwa uwanjani, hususan anapokuwa na mpira na jinsi anavyo hold mpira.
Yeah, of course ndio, lakini sitaki kugusia sana huko kwa sababu muda mwingine nao unajua kuna mambo, kuna factors nyingi, nielewa. Muda mwingine decision making haijalishi sana wewe una body la aina gani. Unaweza ukawa una body lote la kimpira, lakini wewe tu lile body linawezekana sio kwamba hujui kutumia, inawezekana wewe mwenyewe tu uwezo wako au quality yako ya kiuchezaji nao ni ndogo, sawa eh?
Hujui kulitumia. Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna wachezaji wengi wakubwa ambao ni warefu, wana maumbile fulani tofauti na wana perform vizuri. Kuna wachezaji wafupi wana perform vizuri. Umeelewa? Muda mwingine ni performance, lakini Shadrack Boka ni kwanza watu wabidi waelewe yule ni mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu sana. Ingawa umri wake unasoma miaka 24 sijui, lakini ni mchezaji ambaye amecheza muda mrefu. Nataka nigusie tu kwamba yule ameshawahi kucheza kikosi kimoja kinaitwa FC Rennes. Umeelewa? Mwaka 2015 kacheza timu moja yule pamoja na Henock Inonga alikuwepo, Juma Shabani alikuwepo, alikuwepo Jizidu Kapel Moloko alikuwepo, umeelewa? Na kulikuwa kuna Marcel Gimbi Vumbi kwenye hiyo timu mwaka 2000 na walicheza mpaka fainali ya Coupe du Congo.
15. Leo 25.
Sasa mimi nimekuwa surprised kwamba kuambiwa kwamba ni mchezaji ambaye ana miaka 24, lakini of course ndo ilivyo soka letu la Kiafrika, na maybe hiyo pia inamfanya asiwe mchezaji ambaye ana consistency.
24.
Unaweza mechi hii akakupa jambo zuri, mechi ijayo akaboronga na nini. Tusiangalie tu kwenye body structure peke yake. Unajua body isiwe ndo mjadala, no. Kuna vitu vingi pia mchezaji anapokuwa anatumika zaidi, pia sometimes ufanisi wake unashuka. Kwani Chama wa sasa hivi na Chama wa kipindi upo Simba ile 2021 au kipindi anachukua MVP ni sawa na sasa hivi?
Simba Sports avilingani.
Ya, kwa sababu pia ametumika sana. Umeelewa? Kwa hivyo kuna factors kama hizo, umeelewa? Yeah.
Heavyweight, Luis Jose Miquissone, mafanikio makubwa ambayo naweza nikayahesabu aliyapata ni akiwa Simba Sports, kutoka Simba kwenda Al Ahly, baadaye kurejea Simba Sports. Umemzungumza Elie Mpanzu, timu yake iliyomtambulisha katika ligi kuu soka ya Congo ni Vita Club, si ndio? Tunarudi kwa Simba Sports, unaiona ni safari ya Elie Mpanzu kwenda mbali zaidi kuliko kuendelea kusalia Simba Sports?
Of course kwanza hapo narekebisha kidogo. Luis Miquissone kiuchezaji kwenye career yake kweli Simba ndo ameonyesha performance nzuri zaidi kiuchezaji, lakini kimafanikio, maana umesema kimafanikio, kimafanikio ni Al Ahly kwa sababu walitoa ubingwa msimu unaofuatia ule ambapo yeye alikuwepo sehemu ya squad ambayo ilitoa ubingwa, umeelewa?
Performance nzuri, licha ya kuwa kupata nafasi kubwa ya kucheza
Sawa, lakini hiyo tayari kwenye nini, lakini vile alivaa medali ya CAF Champions League.
kwenye records yake itaingia. Okay, sawa. Okay, ya.
Kwa hiyo ya, lakini ukaenda wapi tena baada hapo?
Nikaenda kwa Elie Mpanzu, safari yake sasa na yeye kimafanikio unaiona ikivuka mipaka kama ya Luis Jose Miquissone au unamuona akihudumu zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Kwenye mataji au?
Naam, kwenye mataji, lakini pia kila mchezaji ana ndoto kubwa na aina ya uchezaji wake unaona inafaa kwenda kwenye klabu nyingine kubwa kubwa. Tunazungumzia watu ambao uchezaji wao ni tishio kwa bara la Afrika, maana Ahly
Of course, kwa kusema kwenda timu kubwa uwezekano nao, lakini kwenye mataji jamaa kwenye career yake ana taji moja tu la Coupe du Congo ambayo single handedly yeye aliisaidia Vita Club kuweza kutoa hilo taji, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza toka mwaka 2001. Hilo ndio lilikuwa taji lake pekee ambao ametoa mpaka sasa, kwa sababu kwenye ligi hakuwa na performance nzuri Vita Club kwa ujumla.
lao nzuri
Kwa hiyo akiwa Simba Sports Club yeye anategemea sasa, kwa sababu ndo tayari kashakuwa mfalme, anategemea kuandika kitu kipya, kuweka rekodi nyingine ikiwemo kuchukua ubingwa wa Simba Sports Club ambao wameukosa toka mwaka 2021 walipotoa mara ya mwisho.
Kipya
Na anaweza kwa sababu kama nimekwambia toka 2001 Vita Club walikuwa wanaliona tu Coupe du Congo linaenda kwa wengine. Yeye single handedly anaenda na anaisaidia timu ile kuweza kutoa lile taji. Alikuwa top scorer by the way, alifungana na Jonathan Ikangalombo, lakini yeye ndo aliweza kuchaguliwa mchezaji bora wa michuano hiyo. Manake alikuwa na performance nzuri by far ukikompea na wachezaji wengine. Kwa hiyo kama aliweza kuipa timu ambayo ilikosa hilo taji kwa muda mrefu kama hivyo toka 2001 Mpaka 2024, automatically huyo hawezi kuishindwa kuipa Simba ubingwa ambayo imeikosa kwa muda wa miaka 3 iliyopita.
Moja.
Sawa eh? Ya, kwa hiyo bado ana nafasi ya kuweza kuandika historia ya kuipa Simba ubingwa, lakini bado ana nafasi pia ya kutoa kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Vyote vipo ndani ya, kwa sababu Simba wana timu nzuri, au unabisha kwamba Simba wana timu nzuri?
Timu inaonekana uwanjani.
Yeah, of course timu inaonekana. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho kama wakimtoa Al Masry kuna possibility zaidi ya 80% Simba wakafika fainali.
So,
Na kwenye kombe la CRDB lipo ndani ya uwezo wao, umeelewa? Mkubwa alobaki ni Simba na Yanga. Azam kashatoka. Singida ni upepo tu. Lakini ndani ya kwamba mtu akitokea kadoubt kwamba Simba hana uwezo wa kutoa kombe la shirikisho la CRDB, sasa huyo mtu
Kwa kidogo unamfikiria. Swali langu la mwisho, Heavyweight. Majina huwa yanaibuka mengi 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 pindi wachezaji wanapochezea ligi kuu soka Tanzania bara, na hutokana na wasemaji, hutokana na watangazaji, pengine hata mashabiki. Anaitwa Volcano kwa hivi sasa Elie Mpanzu. Anastahili kama ambavyo Konde Boy lilitawala mpaka leo. Unapozungumza Konde Boy, basi kila mmoja anajua umesema Luis Jose Miquissone.
Of course volcano ni moto ambao mlipuko wa moto ambao unatokea mara nyingi kwenye milima, si ndio?
Mlipuko ule,
Na of course percentage yake ya wanaita ile nini, wanaita nini ile, sijui nini ile kwenye watu wa science wamesoma ile centigrade sijui nini ile nyuzi zile za uwakaji moto, nyuzi joto zile ni kubwa,
ipi nyuzi joto zile nyuzi joto, kitu kuchemka huwa ni 100.
lakini volcano ina exceed hiyo. Kwa hiyo hiyo jina tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji hatari mno. Yani volcano hatari wake nafikiri unaelewa. Yani
Unaingia kwenye malongitude malatitude, maana ya majiografia humo yamekaa.
of course. Kwa hiyo ukija sasa ukizungumzia katika engo hiyo, manake volcano ni kitu cha hatari mno, kwa sababu kikikubabua hivi unakuwa hata mfupa ubaki.
Hatari zaidi
Kwa hiyo huyu ni mchezaji hatari kiasi gani kupewa jina kama hili? Ni mchezaji yani manake ni mchezaji hatari vibaya.
mno.
Kwa hiyo anastahili kupewa hilo jina kwa sababu ameshaonyesha. Kwa imagine balaa ambalo amelionyesha toka ligi imeanza, toka ameanza kucheza ligi manake. Na Simba na hata Al Masry pia wanaenda kukutana na ndoto ya kutisha. Sawa?
Kwa Volcano Elie Mpanzu.
Of course, yes. Yani Al Masry anaenda kukutana na ndoto ya kutisha kwa Elie Mpanzu. Unajua maana ndoto ya kutisha? Yani wao wenyewe muda huu, yani ndoto kwanza inaanza kukutisha ukiwa usingizini.
Unaogopa ukiwa usingizini.
Alafu ukiamka pale bado unakuwa unaiwaza ile, unaweza ukajikuta hulali, mara unachungulia chungulia madirishani, yani kwa unaweza hata ukaenda kutia udhu upige rakaa kidogo kwamba hapa.
Okay. Bado unakuwa na wasiwasi wenge lile, unaweza ukasali tena. Hii inamaanisha nini?
Kwa hiyo ndo kama Elie Mpanzu kwamba wale Al Masry wanaanza kumuogopa kwanza kabla hata hajacheza na Simba.
Elie Mpanzu na anakuwa ni mchezaji wa kuchungwa zaidi.
Ndo hapo tunakuwa tupo kwenye ndoto sasa kwamba umelala lakini unaanza kuogopa ukiwa usingizini. Alafu sasa ukikutana naye uwanjani ndo tunachukulia umeshaamka kwamba unakutana naye huyu hapa.
Sasa ndo umeamka, yaani sio ndoto sasa, inakuwa uhalisia.
Nakwambiaje kaka, acha.
Kumbe anatakiwa ajipange.
Of course una Kibu, ana speed, ameimprove, ana work rate ya kutosha, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist. Alafu kwenye michuano ambayo anaipenda zaidi Kibu Dennis ni michuano ya kombe la shirikisho. Alafu ana mtu kama Elie Mpanzu ambaye ni mchezaji ambaye ana kasi. Kwa hiyo wachezaji wawili wenye kasi. Alafu kuna mbunifu kwenye kikosi Jean Charles Ahoua. Alafu kuna mtu kama Dese Mukwala. Imagine. Alafu sasa kwa nini nisikwambie kwamba wale Al Masry wanaenda kukutana na ndoto ya kutisha? Na sio tu ndoto ya kutisha, itawakabili. Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huyo Elie Mpanzu kuitwa Volcano haijaja bahati mbaya. Ni mchezaji anayestahili na ana uwezo mkubwa sana. Umeelewa? Ana uwezo mkubwa. Kuna vitu kidogo tu yani kwenye aina yake ya uchezaji vingeongezeka angekuwa kama Mbappe.
Kinachopelea nini?
Unajua Mbappe of course, kwa sababu Mbappe ni mchezaji ambaye kwenye half space hakuachi salama.
Kylian Mbappe.
Akipokea mpira kwenye half space kuna vikevu fulani, ndizi fulani huwa anapiga zile.
Wa.
Sasa mfano Elie Mpanzu angekuwa anapenda sana kuoperate eneo lile, alafu anapokea mipira eneo lile, alafu anapiga zile ndizi.
Of course angekuwa ashakuwa Mbappe, kwa sababu vingine vyote ana skill set zingine zote anazo za kumfanya kuwa mchezaji mwenye similar characters na Kylian Mbappe. Ana kasi, anaweza akakukimbiza pembeni kule ukashindwa kumdhibiti, akaingia ndani akapiga v, umeelewa? Ana uwezo mzuri kukaa na mpira, ana jicho la kuona space na kupiga pasi. Sasa kitu gani amekosa? Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa sana na hilo jina anastahili.
Anaitwa Dula_heavyweight. Mitandao ya kijamii mfuate kwa jina hilo, utampata Instagram, utampata Facebook, utampata pia na TikTok. Nadhani pia alikuwa kwenye mchakato wa kufungua mtandao wake huo, atanijuza kama amefanikiwa au bado. Lakini ni Wisport TV tumepata wasaa wa kuyazungumza na kuyajadili yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa zungumzwa hususan kwenye mitandao ya kijamii, lakini mitaani vijiwe mbalimbali vimekuwa vikimlinganisha Elie Mpanzu na Luis Jose Miquissone, na miongoni mwa hayo.